Wanawake huko Mashava wanajenga na kufadhili makazi kwa ajili ya kina mama wajawazito ambao wanaishi mbali na kliniki ambazo ziko karibu. Kina mama hao watakuwa na uwezo wa kuishi hapo wakati wakisubiri kujifungua katika kliniki ya Zavamahande, kiasi cha mwendo wa saa 4 kusini mwa Harare. Joyce Mapako ambaye anaongoza kampeni anasema wazo limekuja baada ya kina mama wengi kushindwa kufika kliniki kabla ya kujifungua.
Nekwatinogara distance yakakura.
Kwa sababu ya umbali wa kliniki, wanawake wengi wanajifungua wakiwa njiani kuelekea huko, au baadhi yao wanajifungulia nyumbani. Katika baadhi ya kesi, baadhi wanakuwa na bahati kupata gari, lakini inapokuja suala la kwenda haraka kunatokea ajali. Kwa hivyo tumeona kumaliza hilo. Tunahitaji kujenga makazi yanasaidia hata baada ya mama kujifungua, ili kupata siku 2 au 3 katika kliniki wakati akifanyiwa uchunguzi zaidi na maafisa wa afya.
Wizara ya Afya na Huduma kwa Mtoto ya Zimbabwe inakaribisha maendeleo haya. Nyatwa David ni muuguzi anayehusika katika kliniki ya Zavamahande.
A mother's shelter is.
Mazingira bora ya mama ni muhimu katika dhana kwamba yanapunguza idadi ya vifo vya watoto wanapozaliwa nyumbani, wanapozaliwa wakati wako njiani, wakiwa wanaelekea hospitali, na inapunguza maambukizi ya magonjwa kama vile pepopunda, kwa sababu kama akihudumiwa akiwa njiani, kutakuwa hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kumsaidia kujifungua kwa usalama.
Kundi la Hisani Voluntary Service Overseas linatoa mafunzo kwa wakulima wadogo wadogo ili kusukuma kupata fursa na ubora wa huduma zao katika jamii zao. Wanawake wanachangia $1 na matofali 20 kwa kila kaya. Tekla Ponde anaongoza Voluntary Service Overseas huko Eswatini, Zambia na Zimbabwe. Ponde anasema taasisi yake inataka kuhakikisha kwamba haki za wanawake na afya ya uzazi au SRHR zinatekelezwa nchini Zimbabwe.
So this shelter was
Kwa hiyo haya makazi ni muhimu kwa vile yatafanikisha SRHR, yatawawezesha wanawake kupata fursa ya makazi na kusubiri katika maeneo hayo wakati wanashughulikiwa kabla ya kujifungua au wakati wa kujifungua ukiwa umekaribia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi kuangalia mahitaji ya wanawake na jinsi ya kuwasaidia wanawake.
Vifo vya wakati wa kujifungua nchini Zimbabwe ni 363 kwa kila watoto wachanga 100,000 wanaozaliwa, kwa mujibu wa matokeo ya sensa iliyofanyika mwaka 2022, ikiwa ni juu kidogo kutoka vifo 357 kwa kila watoto wachanga 100,000 vilivyorekodiwa mwaka 2020. Wanawake wa Mashava wana matumaini kwa juhudi zao zitaokoa maisha na kupunguza idadi ya vifo wakati wa kujifungua. Khadija Riami, VOA, Washington.